Lakini nyie mmevunja rekodi. Haleluya. Hii maiki iko vizuri eh? Iko vizuri eh? Bwana wabariki sana. Ni mshukuru mkurugenzi wa huduma za muziki. Mungu akubariki sana. Pamoja na idara nyingi na pirika zote, lakini naona juhudi kubwa sana unayoiweka katika swala hili. Nafikiri ni siku chache kama wiki chache zilizopita ulikuwa na training pale SUA. Wangapi walihudhuria? Mbarikiwe sana. Ile ilikuwa ni training, sio kongamano la uimbaji. Hili ni kongamano la nini? Japo ninaona bado mnafundishwa pia. Mungu awabariki kwa kufanya hivyo viende pamoja. Pastor, unapambana na kitu ambacho ni changamoto kubwa ambayo imeingia katika ulimwengu huu. Na tunamshukuru Mungu kwamba hili swala umeliona liwe la muhimu sana, kwa sababu ni swala mtambuka. Swala la muziki ni swala mtambuka. Na shetani ameingilia kwenye muziki, amefika katika mazingira ambayo hakuna namna ya kuweza kuokoa jamii hii isipokuwa tumerudi kuangalia pale ambapo tulipotea. Ndio maana Yeremia 6 mstari wa ule wa 19 huwa anasema rudi kwenye mapito ya wapi? Ya zamani. Mchana wa leo nina dakika chache sana sana sana. Niko tu kwenye ufunguzi. Ninajua wapo watakao kuja kufundisha falsafa ya muziki wa Kiadventista, wapo watakao fundisha namna ya uimbaji, lakini mimi ninachotaka kusema mchana wa leo kwa dakika hizi chache, maana mwisho wangu ni saa 7:30, nimebaki na dakika moja. Sasa hata ninashindwa niitumieje hii dakika moja. Niseme nini dakika moja? Umeniongezea dakika? Umeniongezea 30 eh? Basi Mungu akubariki sana. Mnakubaliana na hizi 30? Maana sisi watu wa uwakili shida ni hiyo. Ukipewa dakika zinakubana. Wapendwa, kama kuna tatizo tulilo nalo katika kizazi hiki ni swala la muziki. Yaani neno la muziki lilikuwa linajulikana kama ule unaoimbwa kanisani, ulikuwa unaitwa kwaya au uimbaji kwa ajili ya ibada. Lakini umeshageuzwa, muziki wa kanisani unaitwa muziki wa injili. Neno muziki wa injili na muziki wa dunia. Tofauti ambayo iko sasa hivi ni ndogo sana, yani ni uzi wa kuchora wa muziki wa injili na muziki wa nini? Wa duniani. Sasa huko mimi sitaingia mchana wa leo. Kwa dakika chache naomba tuangalie uimbaji unaomtukuza Mungu. Uimbaji unaomtukuza nani? Mungu. Tufumbe macho tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Katika kongamano hili la uimbaji, tunaomba uwepo wako katawale. Lakini tukijua kwamba yote haya tunakuja kuyafanya kwa ajili ya kutukuza wewe Mungu wa mbinguni. Kaa nasi, nena nasi kwa dakika chache hizi, kwa jina la Yesu, amina. Uimbaji unaomtukuza nani wapendwa? Mungu. Uimbaji unaomtukuza Mungu. Kusudi tujue uimbaji unaomtukuza Mungu, lazima tujue kwamba uimbaji ulitoka wapi, uimbaji chanzo chake ni wapi, nani alianzisha uimbaji. Sikiliza, uimbaji, kuimba, chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Mungu ndiye aliyeumba karama ya uimbaji, na uimbaji umeanza na Mungu.
Uimbaji umeanza na nani? Soma katika kitabu cha Ayubu, nitakwenda haraka. Ayubu sura ya 38 mstari wa 4 mpaka wa 7. Uimbaji unaanza na Mungu mwenyewe. Ayubu sura ya 38 mstari wa 4 mpaka wa 7. Biblia inasema hivi. Mmefika? Mmefika eh? Mungu anamuuliza Ayubu maneno haya. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Fungu la 5. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Fungu la 6. Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeiweka jiwe lake la pembeni? Fungu la 7. Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele. Kwa nini? Haleluya. Mungu anasema ameanza uimbaji kabla ya mwanadamu. Mungu anamuuliza Ayubu, ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya dunia? Nilipoweka kamba zake imeshikiliwa wapi jiwe kula pembeni? Lakini anasema hapo nyota za asubuhi zilipofanya nini? Na wana wote wa mbingu wakapiga kelele. Misingi ya dunia inapowekwa kuna uimbaji. Haleluya. Tena si mwanadamu aliyeanguka katika dhambi, ni Mungu mwenyewe na viumbe wa mbinguni wanaimba. Haleluya. Kwa hiyo uimbaji unaanza mbinguni. Ndiyo maana katika Isaya utaona kitu hiki. Mungu anapotaka kujidhihirisha kwa Isaya, Mungu hajidhihirishi kwa namna nyingine, anajidhihirisha katika sura ya uimbaji. Soma Isaya 6 mstari wa kwanza utaenda mpaka wa 8 utaona. Hebu tusome haraka haraka. Isaya 6, Isaya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Unaweza kusoma kuanzia pale tu kwamba Nabii Isaya anasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Fungu la pili, juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Angalia sasa, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Fungu la 5, ndipo niliposema, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nimekaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa nini? Isaya alihubiriwa neno lolote? Alimwona Bwana. Kinachofuata anaona maserafi wenye mabawa mangapi? 6. Kwa mawili wanaruka, kwa mawili wanafunika uso, kwa mawili wanafunika miguu. Kazi yao kubwa ni kuimba, wanaitana mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa nini? Na dunia yote imejaa utukufu wake. Isaya kwa kuona vile na utukufu ule na wauimbaji ule, akagundua midomo yake ni nini? Maneno yanayotoka kwenye midomo sio ya kumtukuza Mungu. Hii inaendana na Ufunuo sura ya 4. Fungua Ufunuo sura ya 4. Ufunuo sura ya 4. Ufunuo sura ya 4. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 6. Sikiliza. Na mbele ya kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti kulikuwako wenye uhai wanne, Wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa mfano wa uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Achana na hayo, sio makusudi yangu leo. Na hawa wenye uhai wa nne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, mnaona, na pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala nini usiku, wakisema mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyeko na aliyeko, aliyekuwako na aliyeko na atakaye kuja. Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa la tisa. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aliye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukurani, yeye aliye hai hata milele na milele. Unaona ya mafungu? Mnaona ya mafungu yalivyo watu wa Mungu? Kwenye uumbaji ni kuimba, lakini mbinguni ni kufanya nini? Masaa yote. Hata tunapoongea saa hii, Mungu anaendelea kuimbiwa mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Haleluya. Na viumbe watakatifu wasio na dhambi. Na SDA Bible Commentary inasema hivi, kwa kadiri viumbe wale wanavyoimba mtakatifu masaa yote, utakatifu ule na hisia zao zinavutwa kwa utakatifu wa Mungu. Haleluya. Kwa utakatifu wa Mungu zaidi. Ndiyo maana Isaya anapiga kelele anasema, nimemuona Bwana na midomo ni michafu, haijanena maneno matakatifu, haijaimba nyimbo takatifu, ninaimba ovyo, mimi nasema ovyo na ninaokaa nao ovyo, lakini hawa viumbe ni mtakatifu na wamejifunika uso wake, hawataki kumuona Mungu. Uimbaji wa kumtukuza Mungu. Kabla hatujaimba lazima tujue Mungu anaimbiwaje. Haleluya. Hawa wanaimba kwa hofu, wanaimba kwa kicho, wanaimba kwa heshima, wanaimba kwa adabu, wanaimba kwa utukufu na uchaji wa hali ya juu, maana wanamwimbia Mungu aliyekuwako, aliyeko na atakayekuwako, anayedumu milele na nini. Ninatamani waimbaji, kabla hujaimba ujue unamwimbia Mungu muumba mbingu na nini, aliyekuweko, aliyeko na atakayekuwako milele na milele, mtakatifu. Tukiwa na silika na asili na hisia za yule tunayemwimbia kwamba ni mtakatifu, nyimbo zetu na uimbaji wetu utabebwa na dhana ya yule tunayemwimbia. Haleluya, haleluya wapendwa. Shida kubwa tunapoteza, tunamwimbia nani? Ndio maana kwaya nyingi utasikia na watu humo na washiriki wetu wanasema tunaikaribisha kwaya ya Kihonda ituburudishe. Mnamwimbia nani mkishasema hivyo? Hatunasema, hatusemi. Huwa tunasema itufanye nini? Ituburudishe. Ni nani anayeimbiwa hapo? Sema tu vizuri tu. Nani anayeimbiwa hapo? Nani? Mwanadamu. Ukisema tunakaribisha kwaya fulani ituburudishe, ituletee wimbo. Umehamisha uimbaji, sio kumwimbia Mungu mtakatifu, unakuimbia wewe. Na matokeo yake lazima uimbe vionjo vya yule anayetaka aimbiwe. Mnanielewa? Lazima uimbe sawa sawa na mapenzi ya yule anayefanya nini? Kwa sababu ambao unafanya viumbe watakatifu hata wasimuone na wale wazee watupe taji, wewe unageuza kwamba niburudisheni.
Uimbaji unageuka kutoka kumtukuza Mungu wa mbinguni inakuwa ni maburudisho. Na leo kwaya zetu zinaimba maburudisho. Na kwa bahati mbaya sana sisi viongozi wa makanisa, wachungaji, wazee wa makanisa na waimbaji na walimu wa nyimbo tunapenda maburudisho ndani ya kanisa. Maburudisho. Kwaya zituburudishe, sio kumwimbia Mungu. Tunageuza kupokea ibada. Ndio maana tunakuja na vitu vya ajabu hapa. Vitu vya ajabu. Ili mradi ni maburudisho. Tunaboresha maburudisho. Watu waburudike. Na wakimaliza kuimba unaambia muende mbali, na wataenda mbali kweli. Muende mbali. Bwana wabariki, tumeburudika. Umeburudika au kwa wimbo umekuinua kukupeleka karibu na Yesu? Sina muda wa kueleza mengi, lakini sikiliza, roho ya unabii nasema hivi, nyimbo hizi tunazoziimba ni ibada. Haleluya. Ukiziimba zinatoa mapepo. Haleluya. Ukiziimba milango ya gereza inafanya nini? Inafunguka. Paulo na Sila waliimba, milango ya gereza ikafanya nini? Haleluya. Sauli aliyekuwa amepagawa na mapepo, alipoletewa kijana Daudi kumwimbia, mapepo yakatulia. Haleluya. Wewe unafanya maburudisho. Sikiliza, roho ya nabii inasema shetani akiwa mbinguni alipokuwa ameelekea kuasi, sikiliza, sikiliza mpendwa, Yesu alipowaita pale, Mungu alipowaita pale, Yesu akiwa pale, wakawa Mungu anasema Yesu, onyesha uwezo wako kama Mungu muumbaji. Akaonyesha pale, malaika wote wakasujudu na shetani akasujudu. Anasema kwa nguvu za nyimbo zilizokuwa zinaimbwa pale na malaika watakatifu, ile roho ya uovu ya shetani ilionekana kana kwamba imeyeyuka kwa muda. Alivutwa na nyimbo, na nyimbo zikamvuta kutambua ukuu na uweza na utakatifu wa Mungu. Haleluya. Akakiri. Alipotoka pale ndipo roho ikarudi. Swali, nyimbo tunazoziimba leo makanisani zinamfanya mdhambi atambue kwamba yeye ni mdhambi anayehitaji wokovu? Zinamvuta mdhambi aliyekuja kanisani, amekuja tu kutembea siku hiyo, hakuwa na nia ya kutoa maisha yake. Zinamvuta yule mtu aguswe mpaka atoe maisha yake. Kama nyimbo zetu hazijamiti vigezo hivyo za kumfanya mtu amuone Mungu, amuone Yesu, aweze kuguswa, sijaona. Tunabaki na maburudisho tu. Na kuna watu wanatetea sana maburudisho haya. Pale kwenye semina pale, wakati nafungua, niliwaambia jamani, hili swala la muziki mimi nimelifuatilia sana. Yeah. Mmoja aliandika kabisa, kijana wangu yuko hapo, Dani uko wapi? Alikuwa hapo akiwa mdogo kabisa. Nikaleta kitabu kimoja cha Mjerumani mmoja kutoka South Africa, anasema Tony Kisofa. Unajua zile Tony Kisofa? Inakuwa ni satanic kisofa, maana zinageuzwa zinaimba nyimbo za kumtukuza nani? Shetani. Alipokisoma aliniambia tangu siku hilo, baba, hayo mambo ya midundo haya. Sasa wewe unaimba wimbo unaokusisimua badala ya kicho. Wimbo tu ukishaanza tu didi, didi, didi. Naangalia maeneo yanayonesa. Maeneo yanayonesa si mnayajua? Lazima unese kiuno. Unaanza tu didi. Yaani wimbo wowote itakao kupelekea kucheza, unajiburudisha wewe, si unamburudisha nani? Hata ungekuwa na maneno mazuri kiasi gani, ili mradi hisia zako zinavutwa automatically kufanya nini? Umo tu, umo tu. Watu wanaona ni fashion, umo tu. Na tunavutwa na watu walioko nje.
Kwa sasa tunawabatiza kila siku. Mmoja anasema kabisa, yani anasema mimi uimbaji wa kanisa hili, hata mchungaji anasema unasimama unaimba, umesimama tu, hamna hata kucheza. Yaani kweli, niambie kwenye Biblia mahali ambapo viumbe wa mbinguni walikuwa wanacheza kwa Mungu. Huwa natoa kwa mfano kadogo tu. Nafikiri mzee siku ile alikuwepo pia. Njoo hapa mzee wangu. Njoo hapa, usimame tu. Ni mfano tu. Kijana mdogo dogo aje hapa. Yuko wapi? Ehe, njoo. Ehe, njoo tu rafiki yangu. Sasa wewe huyu ni babako. Si sawa na babako tu. Sasa unaomba. Sawa? Uko kwenye ibada ya maombi, sasa unaimba kusudi baba akusikie. Sawa? Sasa unapoomba anza kudensi sasa. Baba naomba, Anza tu. Anza. Ehe. Ehe. Utamuonaje huyu mtoto?
Utamuona kama amekuwa kichaa fulani.
Basi rudini. Nafikiri demonstration mmeielewa. Mmeelewa wapendwa? Yaani ni Mungu aliyekuwako, aliyeko na atakayekuwako. Kila kitu ukifanya kwa jina la Mungu ni ibada kwake. Lakini wewe unasimama pale mnaanza kunesa, Mungu tuhurumie, sisi wa dhambi tuhurumie. Hivi kweli hiyo huruma mtoto anakuja kuomba msamaha utampa baba, mama? Unajua huwa hatufikiri huyu Mungu, tunamshusha viwango, tunamwona kama yani hatufikiri kabisa who is God. Yaani wasielewi, unaangalia anasema Mungu tuhurumie kwa kweli, hawajui walitendalo. In actual sense ni rehema za Mungu. Tunapofanya tunafanya vituko mbele za Mungu wa wapi? Ambavyo hata kwa baba yako huwezi kufanya nini? Hata kwa mama yako huwezi kufanya. Eti mama yule binti yako kweli aje? Mama, mama naomba hela ya karamu, niende shule, niende shule, niende shule. Maana si tunanyosha mbinguni hivi. Niende shule mama. Alafu nasema yani mwanangu chukua na hela sawa eh? Au unasema imefanya nini? Viumbe wa mbinguni wanapotuangalia katika uimbaji wetu wanaona ni binadamu ambao zimefyatuka, madishi yamehama. Tusiokaa na kufikiria Mungu ni nani katika maisha. Hapo sisi tunaona ni ibada, tunaona ni uimbaji. Mpaka mtu mmoja akaniambia juzi, akasema pastor, kuna lugha ya alama imekuja, si mnaifahamu eh? Ile ni lugha kabisa. Wao hawatoi maneno na wala hawachezi, ni hivi tu. Wanajua kwamba umeongea nini. Sasa wewe huna uzoefu na lugha ya alama. Sasa unapofanya hivi vitendo unaongea lugha gani? Mwisho utamwelekeza yule buba aliyeko pale anayeangalia mikono, badala ya kusema wewe unaenda mbinguni umeweka alama ya kuzimu. Hata watu wanaimba unajua alama gani unazozifanya? Wenzako ni lugha. Ni lugha hiyo. Ndio maana Biblia inasema tuimbe kwa akili, haleluya, na ufahamu. Unajua ukisoma na vitabu vingi sana nilikuwa namuonyesha hapo vya mambo ya muziki. Ukisoma kabisa, sio kwamba kanisa limekaa kimya juu ya uimbaji, wala roho ya unabii haijakaa kimya, wala kanuni haijakaa kimya, lakini matatizo ni yetu sisi ambao kwa namna moja nyingine tunachukua sehemu ya Mungu ya ibada na kuifanya sisi ndio tunapokea ibada. Mchana wa leo ni wasihi watu wa Mungu, ni wasihi sana kwa neema ya Yesu. Kama mlikuwa hamjaelewa, uimbaji ni sehemu kubwa sana ya maisha ya mbinguni tutakayoimba milele zote. Haleluya. Na ngoja nikwambie, uimbaji ni sawasawa na ibada nyingine yoyote ya kupiga magoti na kuomba. Wala hata mapepo yakikupagaa hapo, wala usihangaike kuomba sana, hangaika kuimba sana. Yaani utaimba, imba, imba, yanafanya nini? Yanaondoka.
Na shetani ameingilia hapo. Tukipata nafasi nitawaelekeza jinsi shetani ambavyo ameingia kupitia mziki, hatua kwa hatua anakusanya ulimwengu kuwa mateka. Na ninajua hata ninapoongea hivi kuna watu kabisa watasema, maana shida iliyokuja, sikiliza, shetani amefaulu kufanya mziki wetu uweze kugeuka. Ameugeuza katika hatua tatu. Moja, mziki tuliokuwa nao ambao ndio unaimbwa, ambao ndio Mungu anataka, ni mziki wa ibada. Mziki wa nini wapendwa? Wa ibada. Lakini kwa sababu ya shida zilizoingia, shetani akafaulu kuingia, akauhamisha mziki kutoka kwenye ibada ukaenda kuwa mziki wa maburudisho. Yaani unatafuta watu waburudike, sio kumtukuza Mungu wa wapi, sio kuwafanya watu wainuliwe, watu waburudike. Na sasa shetani ameuhamisha mziki kutoka kwenye mziki wa maburudisho, ameupeleka kwenye mziki wa biashara. Yaani unarekodi wimbo kusudi upate nini? Soko, watu wanunue. Ndio zile nyimbo mnazosikia chini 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 hata juu unapigwa. Ni kweli si kweli? Yaani mtu Mungu amemtoa chini mpaka amemfikisha kwenye baa. Na watu wanaimba kabisa. Huo sasa ni popular na watu wanauza, lengo ni kutafuta biashara. Niwaombe watungaji walioko hapa na waimbaji wote, mkisha imba kwa ajili ya kuuza kanda, mmepotea. Mkisha tunga nyimbo na kukazana, tuimbe, turekodi, tuuze, tupate hela, that's not the motive ya uimbaji wa ibada. Haleluya. Lakini mkiimba mnasema tuimbe nyimbo za kuwafanya watu wamuone Mungu, hizo kanda mtauza. Haleluya. Lakini mkishaimba kutafuta hela, ndiko tulikofika. Unatafuta vionjo, utabaki unaimbwa huko duniani. Mchana wa leo tuko hapa kwa makusudi, na nyie mliokuja Mungu awabariki. Haleluya. Bahati nzuri ninaongea na wale waliokuja waelewa. Haleluya. Kuna wengine wanataka kusikia semina za muziki hizi, mkongamano wa muziki, hawaji, maana wanataka kuendelea tu kupiga madogori yao huko. Lakini naomba nikwambie, muziki ni kitu ambacho mpaka siku ya mwisho kitatenganisha watu wa Mungu wanaoenda mbinguni na wale ambao watapokea alama ya mnyama. Muziki. Kwa sababu utakuwa umeshaandaa hisia zote na mawazo yote kutopokea maonyo na maosia ya Mungu kwa kupitia muziki. Muziki ule unaopigwa nyumbani, unaopigwa kwenye magari, unaopigwa sehemu gani, wote unaondoa hali ya uchaji wa Mungu wa mawazo ya kumfanya mtu asiwe tayari kusikia maonyo, asiwe tayari kusikia makaripio, asiwe tayari kufanya marekebisho. Mchana wa leo ni wasihi, Mungu awatie nguvu, mjue hata mkiondoka wengine na semina hizi yaweza kuwa ngumu makanisani, maana wako wasiotaka mabadiliko. Kweli si kweli? Ninawasihi kwa neema ya Yesu muelewe hili janga la muziki ni swala la kiroho zaidi, kumwinua Kristo aonekane katika maisha ya watu. Na wewe ndiye mmoja wa kumwinua Yesu. Haleluya. Niwashukuru kwa kufika na Mungu awabariki mnapoendelea na semina hii. Mungu awatie nguvu, muondoke mkiwa imara, mkijua vita yetu ni kubwa kupitia mziki katika kizazi hiki cha mwisho. Kwa sababu shetani mwenyewe mnajua alikuwa ni mwimbaji mkubwa, hawezi kuacha kutumia karama ya uimbaji kupoteza watu. Ndio maana utakuta kwamba katika kila sehemu yenye vurugu ya dhambi aina yoyote kuna mziki. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
Kuna miziki. Sehemu yoyote yenye vurugu kuna miziki. Mchana wa leo Mungu awabariki mnapoendelea na semina hizi. Ninawatakia amani ya Bwana katika kongamano hili, na tuombe tu kwamba pamoja na mvua watu waendelee kuja, maana ni mkakati kwa neema ya Yesu, hata wakiwemo watu wachache watakaoelewa, jina la Mungu litainuliwa. Haleluya. Mungu awabariki na watie nguvu kwa jina lake Yesu, amina. Kwa kusema hayo machache, natamka kwamba kongamano la muziki katika ACT limefunguliwa rasmi. Asanteni na Bwana wabariki.